Yombo anaoa bubu huko. We yule binti bubu, kunauliza watapika. Tunamjua vizuri yule binti.
Hizo kelele zenu hatutaki kusikia, wenyewe tumelizika. Kitoto cha mchungaji babake kalizia mwanae.
Dereva, shuka panda magari ya nyuma, naomba niendeshe mwenyewe.
Ah, kwa nini? Lakini nimelipwa.
Ah, yani wala hata sikimbii na gari lako. Nataka tu nibaki na mke wangu kwenye gari. Ndio maana nimekuomba kabla hawajampandisha.
Sawa.
Kwa Mariam, kamwite bwana harusi kabla hajaondoka. Anatakiwa kujua matatizo ya mwanamke wake. Kwani hajapona? Sasa hivi ndio vimezidi. Ikifika tu usiku kama humuelewi mtapigana. Kama mwezi mchanga hivi. Kama anachokitaka yani akipate hapo hapo. Na anakojoa kitandani sasa hivi ndio limekolea nazi hilo tatizo. Kwa hiyo bila kulala na mfuko au kumtafutia tiba mapema kitamramba. Kaya kanyaga kampa mimba ndo apambane naye.
Dereva, harusi si imeisha?
Ah, ndio.
Kwanza sitaki msafara mrefu. Chuma changu kipo kwenye gari kishaingia. Kwa hiyo chukua boda tufatane kwa nyuma. Tukifika nyumbani rudi na gari lako. Waisha niozesha waenda nyumbani kufanya nini? Mimi sijapika. Kama sio kwenda kukaguana tu vitu huko. Waambie bwana harusi kashaondoka, uzuri sidaiwi.
Aya, sawa.
Safari na mziki.
Shemeji. Shemeji.
Sikusikii.
Mbona kaondoka?
Kasema hataki msafara wote, kasema nichukue boda nimfuate kwa nyuma nikachukue gari. Kwa hiyo hata msijisumbue kumfuata.
Haya, kachukue gari mwaya.
Tena wewe ndo usiongee. Yaani unajua nimechukua gari kwa sababu gani? Yaani leo roho yangu imekaa kikafala kafala tu, nimechanganyikiwa, tajibondeza kwenye ukuta hata wajeshi. Ngoja kwanza nitafute sehemu kali niweke parking, nilie kwanza. Jamani, kwa nini mimi Mungu? Nimempa mimba bahati mbaya. Nimemlazimisha, amenilazimisha nimuoe. Mali milioni. Nimewashusha mpaka nikaona aibu, nikaishia 200,000. Hawajakataa. Harusi imefungwa kama wananipa gunia la pumba. Hamna shamla shamla zozote. Kama nachokifikiria ni halali, nipe maono, nipindue kali huko huko mbele kwa mbele. Naomba usiongee, machungu yangu yaishe.
Kwa hiyo unaondoka bila kuaga? Utarudi. Sipendagi dharau mimi.
My Lord, I wonder.
Yaani usiniingilie. Sio nielewa. Nilikuwa askari wa zamani, kumaliza mimi ni dakika 10 tu. Sema sipigagi wanawake. Kwa hiyo niache huzuni yangu iishe. Nimeshasema usiongee, nitakupitisha dirishani wewe.
Mbona wewe?
Kumbe umeshika wapi hapo wewe? Niachie. Umepiga ngumi ya tumbo. Haya, natulia. Mpaka nimesikia mzunguruko wa damu umeganda. Una ngumi nzito we mbwa. Haya, natulia. Anamwingilia mgonjwa.
A few moments later.
Ah, naona umeruhusiwa. Hebu tuambie kwanza kwa ufupi. Imekuwaje kwa dakika chache zilizopita hizo? Kwa sababu tumefika tumekuta mke wako kama analalamika hatukumuelewa. Ila inaonekana kama umechana chana nguo, umepigwa.
Askari, kiufupi nimebakwa na yule bibi harusi. Yaani mizunguluko 6 kataka kukamilisha wiki nikazimia. Kwa hiyo nimebakwa na kupigwa na mwanamke.
Yaani aliyekuingilia wewe na kukupiga hivyo kufanya hivyo ni mwanamke.
Na simtaki hata kumuona.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
We generator, mama yako anapiga simu huku kama nandai moyo. Sikashaniozesha simu za usiku za nini jamani? Mtu acheni tupumzike. Mmeshaniozesha kopo, sasa simtulie. Niongee nalo hivyo hivyo. Anipigia pigia simu usiku usiku na maini yenu.
Aha, upokee. Haya, sawa.
Alafu ukishaanzaga hizo babubu zako ndo unaniingilia. Sitaki ujinga. Naumwa kichwa, hebu tena kwa taarifa yako leo nalala sebleni. Ababa babubu ababa babuba.
A few moments later.